Sisi kama wa vijana wa Mombasa, saidi yetu tunaomba ya kwamba ushike wabunge wote, wabunge wa Mombasa, mtukue pamoja. Ukishakuwa pamoja, ndio hata baba atajua maana ya stronghold yako. So what we want kama sisi wa vijana wa Mombasa, Kisauni,
Bombolulu,
Bombolulu, utushike ukue na ile mtu hapa ukue ile stronghold venye kulikuwanga na zamani.
Mtwapa,
So tunaomba ya kwamba hii kiti ya ODM venye inabaki, Hassan Joho apewe nafasi pale.
Majoka atakupiga risasi.
Ndio maana sisi kama vijana tunamsupport, akuje na ile motivation alikuwa nayo zamani venye alikuwa governor. Ndio tunaomba ya kwamba chama cha ODM wapatie Hassan Joho nguvu pia, apate namna ya kuchangamka kwa maeneo ya coastal region. Tukikuja Nairobi,
I know.
chama cha ODM venye mama alisema, Mama Ida alisema ya kwamba anaendorse John Mbadi. Sisi kama vijana tumekataa
ili ukabila isikue.
ile kubali mambo isikuwe hata sio kabila. Tunataka Babu Owino juu
Tunataka na Babu na Hassan Joho, Babu na Hassan Joho,
wao wawili wapewe kipaumbele.
Babu na Hassan Joho.
Ndio tunaomba isikuwe tu isikuwe chama
Mambo ya ODM yaelekea pwani, na ni pwani na ni Joho, Joho ni Hassan Joho.
na ni pwani na Hassan Joho. Joho. So on my side kama vijana mtaani tunaomba ya kwamba Babu Owino apate kutambulika, na tunaona ya kwamba kama chama cha ODM inamlenga sana juu Babu Owino amekuwa strong kwenye vijana mtaani hapa Nairobi na sehemu zote.
Unajua hao ile wakitisha maandamano tutaenda.
Venye alisema Babu Owino the previous, akasema ya kwamba yeye hakuna mahali akisimama hata Kisumu anaweza kuwa governor. Sasa tunasema ya kwamba Babu Owino na Hassan Joho apewe nafasi katika chama cha ODM, wapewe kwenda chama cha ODM.
Furaha kwetu uongozi yaelekea pwani bwana.
Ubarikiweni sana.
Malizia, malizia twende na ulete mic. Siku.
An mowuoyo no. Mak paki, mak na gini kik lwar. Maka maka basi. Mak kik kolwar kaka oyo. Bro goya ka bro goya ka sama. Mak mapiny.
Acha kuongea kizungu mingi.
Acha hiyo, acha hiyo.
Masoko chwaya kunywa pombe mpaka.
Afadhali wewe unakunywaga chai.
Haya, asante sana wabunge wenzangu pamoja na spika. Mwenye anaongea ni Victor Solomon. Nataka kuongea maneno mengine ambayo yametendeka. Kwanza acha niguzie hii neno la Mama Ida Odinga.
Wewe kanga ukipiga kichwa yangu kwani hivyo ndio mwalimu amekufundisha huko.
Nataka kuongelea hii mambo na Mama Ida Odinga na wenye wana misunderstand the statement of Mama Ida Odinga.
Acha kusema mataka yangu Okanga.
Bwana, wacheni hizo ma TikTok.
Sasa I want to tell you people that don't misunderstand Mama Ida Odinga's statement. She was very clear and it was just a mere proposal. It's not the final decision. And Mama Ida Odinga being the mother of the nation, mother of this great continent, sometimes tunaweza kubaliana na maneno yake, lakini hana uwezo wa kutuamulia. As at now, aliyoyasema si mabaya, ni mazuri, lakini bado kuchukua ukingpin, bado kuchukua ukingpin, kuna mambo mengine lazima tuyazingatie.
Clap for him.
There is self-declared kingpin. Na if you say Luo Nyanza, allow me tell you this, Mbadi is not a Luo. So when Luos need their kingpin, lazima wataenda the drawing board. But wakitaka kiongozi wa ODM, kiongozi wa ODM, Mbadi is worth, but there are other worthy people. So the people of ODM will sit down to decide on who is who. And to talk about the Nyanza region, that's a bigger area, one of the biggest political areas which must be looked in very keenly. And we won't just handpick somebody from nowhere to go lead us. We'll pick somebody who is worthy, somebody who can stand, mwenye anaweza simama kitu chochote kikitendeka. Sasa acha nigusie hii mambo na mhubiri mgeni mwenye alikuja. I rarely dispute spiritual leaders, but this is one of the biggest spiritual.
Con to Kenyans. This is one of the biggest spiritual con to Kenyans, as I repeat. Number one, a spiritual leader, a pastor, a foreigner, forcing our pastors who we believe that are spiritually nourished, have powers of our Almighty God to fall down. There's a pastor from Mombasa who was forcefully pushed, akaanguka. Not Ezekiel. Ezekiel is one of the genuine pastors who cannot just fall down. So when you speak, speak of what you know. This very pastor ashamed and embarrassed our pastor. Lazima aheshimu nchi yetu na mapastors wetu, na hata bila ya yeye tulikuwa na makanisa na tumekuwa na wahubiri wetu. Sasa we Benny Hinn na hiyo jina yako ya upuzi, you have to, na hatutakubembeleza. Your name is very funny. Benny Hinn. What do you mean by in? The name is not worth being a spiritual leader's name. Charlene Ruto, I've always said, kukuwa na hekima haijali uko na we ni nani. A young lady who got married just the other day has divorced unofficially and went publicly to tell a foreign pastor amuombe apate bwana. I advise you as early as now, kindly go to Ezekiel. This con man you brought in the name of a pastor won't help you. He came to pick some money because we know nowadays the only businesses which can do well in our country, Kenya, is a church. So this is a spiritual businessman. He came convince Ruto, he convinced Mama Rachel Ruto, he convinced our bishop, the wife to deputy president, anaitwa nani? Simjui jina. So this spiritual conman lazima, lazima. And Charlene Ruto, kama umechanganyikiwa, because the other day you got married to our own son. Fika leo unatuambia unataka bwana mzuri. Mungu hata kutumania mwanaume kutoka mbinguni. These very, very men you see as unworthy are the ones you should pick. You make him the right man. Na kama hana uwezo, venye nimesikia wenzangu wakisema hana nguvu za kiume, tafadhali na kuomba, na nimetumia neno tafadhali. Are you please kindly, those are very polite words. Come to the ground. Kuja Jacaranda. We have very strong gentlemen. If you want your conjugal right to be enjoyable, if the other man amekuwa amezoea kukula mchele, kuja hawa wanakula sembe, hawa wanakula ugali ya mtama, watakuwezesha kama hicho tu ndo chenye ilikupeleka kutafuta. But if not so, you want God to send you a holy man. Even Jesus never got married. Sasa kama unataka Yesu, your father too is a spiritual conman. He convinced pastors the other days before election. Now our churches are mourning. And now I advise you as I conclude. Enda kwa Pastor Joanna, akuguze vizuri, akushike vizuri, ajue shida iko wapi. Pastor Joanna yule mkorino atakutolea hayo mapepo yote.
Ah, anaingiza watu ule mnaenda fanya hivi.
Charlene, yes. That's the very person mwenye anaweza saidia Charlene Ruto.
Embarambamba ndio pastor saa hii bwana.
Na hata kama hawezi, ikishindikana kwa Pastor Joanna, Embarambamba anafaa kuja hapa Jacaranda.
Embarambamba. Embarambamba.
Akikuja akuombee Mungu akunyandue, akuombee Yesu akunyandue.
Imesimama.
Nani? Nani?
Embarambamba aombee Charlene Ruto, aombee Charlene Ruto.
Aombe nani? Sasa Embarambamba mwenyewe ni mwendazimu.
Mwenda wazimu si Charlene mwenda wazimu.
Charlene ni mwendazimu.
So mwenda wazimu wataombeana hiyo mapepo yao yatokee.
Sasa wendazimu wawili wataombeana aje? Huwezi.
So Charlene Ruto
Charlene Ruto tunamuadvise hata kama baba yake anadharau Ezekiel, aende kwa Ezekiel atapewa nyota ya ndoa.
na aende kwa Joanna, aende kwa Joanna.
Enda kwa Mokorino bwana. Enda kwa Mokorino.
Mkorino ataweka vidole ndani kwa Charlene.
Tunataka enda kwa Mokorino.
Ndio atatoa mapepo,
Tunataka mweke vidole ndani.
ndio atoe mapepo yako hapo ndani.
Kwani vidole mapepe na kuanga huko
Iko huko ndo imemshinda.
wapi? Charlene mimi nampatia advice for free kama Nuru Okanga. Ezekiel ako na nyota, enda akupee nyota na akupee hamu ya wanaume.
Na sababu hapo anataka hiyo nyota, akaenda kwa Benny Hinn.
Nyamaza.
Nyamaze.
Benny Hinn hajaoa, ameoa mwanaume mwingine.
Benny Hinn yule pastor.
Sasa unataka Charlene Shalini very
Na Charlene Ruto, Nuru Okanga pia ni pastor, atakuombea.
Bwana, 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 iko hii, iko hivi.
Mimi sitaki Shalini.
Huwezi ombea Charlene.
Ah!
Tungependa kuambia Sanel, nani Sanel ama Sanil?
Chanel.
Sanel Ruto. Sanil.
Chanel.
Sanel. Ikue Sanel, Sanil, mbona zote zinaenda na Ruto.
Sana.
Enda kwa Mokurino.
Aende kwa Joana
Enda kwa Joana Mokurino.
akutolee mapepo.
Enda kwa Joana.
Mapepo yote yenye ameingia yatatoka.
Mapepo yote Joana atatoa.
Wajaluo waende kwa mkutano Ezekiel.
Joana, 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 Joana.
Ndio ile anatangaza huko.
Sasa wewe pia uende kwa mkutano wa nini?
Tumekupea kazi free. Enda kwa nini? Sanel Ruto afanye ile kazi.
Afanye nini?
Kazi gani?
So na wewe hujui pasa kitu
Charlene Ruto bado ni vajo. Unataka mkorona mwharibu.
Bajo, kwani yule ndugu yako hakumfanyia kitu?
ama Embarambamba.
Nani hakumfanya?
Kwani aliolewa aje?
Pastor, kuna pastor ingine bana.
Si alikimbia juu hakumfanya, hana nguvu za kuingia.
Embarambamba. Embarambamba.
Ako na kiungulia.
Punguza bangi.
Nani yako na ule nani alikuwa yule alikuwa anataka Shalini ni nani?
Embarambamba. Punguza bangi. Mimi sijasikia mambo ya kanisa ati anaimba imesimama, amenyonya, anaingiza.
Ah, nani ana mwenye alikuwa anataka Shalini anaitwa nani?
Bwana Embarambamba, punguza bangi.
Daddy Owen kitu yake inakaa hivi. Sasa utamuingiza aje?
Embarambamba, punguza bangi.
Daddy Owen ako na kakitu kanakaa hivi.
Sio tunaongea bila
Daddy Owen anakaa na kitu kwa longi yake kanakaa hivi.
Uliona kitu yake?
punguza bangi.
Kanakaa hivi.
Wacha punguze bangi.
Sasa unaweza kuwa na kakitu kanakaa hivi utosheleshe mwanamke.
Ah, mimi na support, mimi na support.
Na Charlene Ruto ako na shimo futi 1.
Wewe unaongea kwa bibi ya nani, mtoto ya president unaongea hivi.
Bwana, hata mimi nitakuwa MCA. Kwani mimi pia ni wana.
Bwana, pastor number
Unasoma tuambie.
Na sasa utaandika notes ngapi?
one, pastor number one Kenya mzima ni Pastor Ezekiel. Number two, number two.
Apostle Chris. Chris.
Hapana.
Ah, namba 2 ni Chris.
Number two Mokorino.
Namba 3 ni Eze. Ah, wacha.
Pastor number one Kenya mzima ni Ezekiel.
Wacha wewe.
Number two ni Joana Mokorino.
Wapi wewe?
Number three, number three
Kwenda huko.
Yesu
ni Embarambamba.
Kwenda huko.
Embarambamba
Kwenda huko.
imesimama na naingiza.